Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Namna Yanga alivyokuwa anacheza, namna kwa yani kuanzia yani timu nzima wale ambao walicheza mechi ya Simba, kuna lugha fulani ya mwili nilikuwa ninaiona, au labda ni kuzidiwa tu na ubora wa KMC.
Cha kwanza ni nguvu kubwa walioitumia dhidi ya Simba, lakini cha pili ni mentality ya ubingwa. Kwenye vichwa vya wachezaji wa Yanga sasa hivi hawawazi tena kuhusu ubingwa. Hata viongozi, mashabiki hawawazi tena kuhusu ubingwa. Kwa hiyo wamebaki wanacheza kama kukamilisha ratiba hivi. Ndio maana unaweza ukaona the way ambavyo walikuwa wanapambana haikuwa na impact kiasi hicho ambacho kingeweza kuwapatia matokeo. Ni kwa sababu wameshaona mwendo wa kuikuta Simba iliko sio mwendo ambao unawezekana kirahisi.
Pointi 21 sasa.
So inakuwa ni ngumu kwenda kucommit moja kwa moja kwamba ujitoe kwa niaba ya kuifunga KMC ili hali mwili ukiwa bado haujakaa vizuri ukitoka kwenye dabi. Licha ya kwamba mchezo wa kwanza walitoa sare, Yanga walihitajika kuonyesha kwamba wao ni Yanga na wametoka kushinda dhidi ya mchezo wa Simba. Kitu kibaya au kitu kizuri ni kwa sababu watu wanaoiunga mkono Yanga wenyewe hawafikirii kwamba kuna kupoteza, kuna kukosa ubingwa. Nimeangalia mwishoni baada ya mchezo kumalizika, mashabiki wa Yanga wanatoa machozi, wanalia. Wamesahau kwamba wametoka kushinda mchezo ambao ulikuwa ni muhimu sana kwao, kama ambavyo wao walijitanabainisha hivyo kwamba ulikuwa ni mchezo ambao ndio finali yao na ndio ubingwa wao. Lakini kitendo cha kufungwa na KMC leo watu wamedondosha machozi. Kwa wachezaji wa Yanga watakiwa pay respect kwa mashabiki wa Yanga, wa commit the way ambavyo wangeweza kuifanya Yanga ende tena kuibuka na matokeo kwenye mchezo wa leo, lakini kitu ambacho imekuwa tofauti na KMC wamekuja kucapitalize kwenye udhaifu na mchoko waliokuwa nao Yanga, wamepata pointi tatu ambazo zilikuwa muhimu sana kwao kwa sababu wao kwenye nafasi ya chini sana. Kwa hiyo matokeo ya leo yamewafanya watoke nafasi ya 18 waliokuwepo.
Walikuwa nafasi ya 18 mpaka nafasi ya 16.
Kwa hiyo
Pointi 30 sawa na Mbeya City, lakini tofautiani magoli ya kufunga na kufungwa.
yeah.
Akiwa KMC ana hasi 8, yani ana zaidi, huku Mbeya City akiwa amefungwa magoli 12 zaidi.
Amefungwa magoli 8 zaidi. Yeah. Kwa hiyo ni mchezo ambao KMC waliuhitaji sana kuliko Yanga ambavyo walivyouhitaji.
Kwa maana hiyo sasa kwamba Simba ana pointi 71. Yanga ana pointi 50 na Yanga amebakiza michezo 12.
Mchezo, yeah.
Simba amebakiza michezo 10.
Mchezo 10.
Kwa hiyo Simba anahitaji ashinde michezo takribani mitano, nusu ya michezo aliyobakiza tayari atangaze ubingwa, si ndio eh?
5. Yeah.
Na manake hii sasa ni nafasi endapo Yanga atashinda michezo yote 12 iliyobaki.
And endapo atacheza michezo yote 12 ashinda, akishinda ndio Simba atakuwa anamhitaji kushinda michezo 5. Ikitokea humu katikati ilikatokea lolote kwa upande wa Yanga, kwa the way ambavyo wanavyocheza, wakipoteza tena pointi na wanakuwa wanapoteza, wanaipunguzia Simba mzigo wa mechi ambazo wanatakiwa kushinda, kwa sababu mtu pekee yake ambaye baki anamkimbiza Simba kwa ukaribu ni Yanga. Tofauti na hapo kuna mtu mwingine tena ambaye anaweza kumkimbiza kwa kumpressurize.
Ya, kwa sababu Azam ana pointi 54 ambapo Yanga ana viporo viwili, kwa hiyo akishinda viporo viwili atakuwa na pointi 56, ambapo manake atakuwa na pointi kadhaa pungufu ya 21 takribani 15 kwa Simba atakuwa na zaidi pointi 15 zaidi.
Yeah. Yeah, atakuwa na 15. Yeah.
Lakini hii ya msimamo jinsi ulivyo hivi, Yanga naweza kama kwamba wakajifariji kwamba tumebadilisha mawazo kwa ajili ya tumeshapoteza ubingwa, tunaenda kwenye shirikisho nguvu zetu.
On paper Yanga bado wana nafasi ya kutoa ubingwa, lakini kiuhalisia ni ngumu sana, na hilo wameshalibaini. Viongozi wanasema hivyo, wachezaji wanasema hivyo, baadhi ya mashabiki wanasema hivyo kwamba sasa hivi wanachokitazama ni kwenye mashindano ya FA ndiko ambako wanakoelekea. Jana nilikuwa namsikiliza Shishimbi kwenye chombo kimoja cha habari, anasema kwenye ligi kuu huku hawaoni tena kama kuna nafasi yao. Nafasi yao wanaiona kwenye FA ndiko ambako wanaenda kufikiria kupambana. Na wachezaji wengine ndani ya Yanga wanaamini hivyo. Kwa hiyo kwenye ligi kuu imebaki tu kama kwenda kukamilisha ratiba, lakini kule ambako wanatolea macho zaidi ni kwenye FA.